Nini imetokea pale?
Mtume, kuna muujiza hapa. Mama kwa muda wa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na tumbo na miaka 3, na anasema jana usiku mara baada ya maombi ya usiku yale maumivu yalizidi sana.
Nini? Miaka mitatu.
Amekuja hapa akiwa na maumivu makali, lakini mara baada ya wewe kupanda madhabahuni na kuanza kuachilia neno, amepush chupa ya mafuta ya mgando.
Amepush.
Amepush ndio
Amepush akiwa wapi?
kule chooni. Mtendakazi alikuwa pamoja naye ndio.
Alikuwepo. Umekuja na nani mama? Ni mara ngapi kuja?
Ni muda mrefu kidogo
Njoo. Umewahi kuteseka na hilo tumbo?
sana.
Haya. Nini kimetokea tuambie? Naomba na mhudumu aliyekuwepo wakati ana push panda hapo juu. Eh?
Jana nilijiunganisha na maombi yale ya 3 usiku. Tumbo likaanza kuniuma, nilikunywa maji na mafuta. Nilivyokunywa niliteseka sana usiku, sikupata hata usingizi. Nikajiunganisha tena na saa 8 ya ile usiku, maombi ya saa 8, sikupata tena usingizi. Nikamwomba Mungu, Mungu nisaidie hicho kitu kilichokaa sehemu zangu hizi. Ni yani maumivu ya kujifungua, yani ule uchungu hatua zote, yani ule uchungu hatua zote, nikaa naumia sana.
Ilikuwa unasikia maumivu wapi? Wa kujifungua. Eh.
Sasa nilivyokuja, nimekuja tu mapema, nikaa nimekaa kwenye kiti pale, kwa nimekaa kwenye kiti, hali ya mwili ukawa si mzuri. Nikatoka nikaenda kule nyuma, nikaa nimekaa pale, Mungu akanisaidia. Niliumia sana, nimeteseka sana, ndo
Wakati naendelea kwenye maombi hapo, wakati naendelea na ibada.
ulivyoingia tu kitendo cha wewe kukanyaga tu mimi madhabahu, hali ikawa tete sana.
Eh. Eh.
Nikaenda kule, Mungu kanisaidia. Niliumwa sana kule ndani, nikaenda kule jengo lile kule kule kwenye jengo alikokuwa kwa dada yetu.
Ndani. Kule ndani. Ulikaa kwenye jengo kule? Eh.
Nimeumwa sana sana sana, ule uchungu wa kujifungua kabisa. Nikawaomba nipake mafuta sehemu ya tumbo, walivyonipaka matumbo dagetu,
Aha. Na alikupaka? Ndio wewe umempaka? Eh.
alivyonipaka ndo hali ikawa mbaya mbaya sana, mpaka nikaambia najisikia kusukuma, nahisi kama kuna mtoto anataka kutoka.
Eh. Ulikuwa ukipaka ukiwa na nani?
Na dada mwingine ambaye alimtafutia maji ya upako, tukawa tunampa maji na kumpaka kwenye tumbo mafuta.
Yuko wapi huyo dada?
Yupo kwenye hema.
Naomba akimbie. Najua nataka wakina Tomaso nao waamini. Huyo alifanya kazi gani?
Alimchukulia maji ya upako, tukawa tuko naye tunampaka mafuta kwenye tumbo na kumsisitiza anywe maji.
Haya. Wewe ulikuwa wakati unampaka mafuta? Mmempaka wote?
Ndiyo.
Haya. Wakati mnampaka nini kimetokea sasa?
Wakati tunampaka tulikuwa tukimgusa hapa, anasema kwamba msiniguse hapo, pananiuma sana hapo.
Wapi? Aha.
Tuko naendelea kumpaka, akasema hebu funua kwanza nipake kwa hapo. Namfunua tunampaka, maana anasema ah, niache, najisikia kupush, najisikia kupush.
Ah.
Ndio tukamchukua huyu ndo akampeleka huko.
Nani akampeleka?
Huyu hapa.
Wewe ndio ulimpeleka wapi?
Toilet.
Eh, alipokuwa na push ulikuwepo hapo.
Ndio, ndio.
Umesimama hapo. Nini kikafanyika?
Ikatoka hiyo chupa hiyo.
Mmeifungua ndani?
Ndio tumefungua.
Ina nini?
Kuna mafuta kidogo na kijiti.
Mafuta na kijiti tu.
Eh,
Kijiti cha nini?
kijiti tu.
Wakati inatoka ilikuwa na nini?
Kuna damdamu.
Ilikuwa na damdamu.
Eh, nimeisusa kidogo kwa pembeni.
Mmeiosha. Mlitaka mpige picha pale pale pia, ili wakina Tomaso wapate kujua nini kimetokea. Sasa huu nao ni elimu nayo. Wachawi wamefanya elimu yao.
This is an education as well.
Na mimi wakati nasimama hapa nimeachilia elimu ya Mungu.
As I stand here, I release the education of God.
Elimu ya wachawi haiwezi kusimama mbele ya elimu ya Mungu.
Education of the witches cannot stand against the education of God.
Hiyo ni elimu. Mtu hawezi kuweka chupa hivi hivi kama hana elimu hiyo.
That is education. A person cannot place a bottle.
Ni elimu ya kichawi.
That is a witchcraft education.
Na hii inayoongea ni elimu ya nuru.
And what I'm speaking is education of the light.
Giza haliwezi kusimama.
Darkness will never stand.
Kwa jina
In the name of
La Yesu.
nyosha mkono wako juu.
Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Haya, ondoa kelele zako. Hakuna mjadiliano. 1, 2, 3. In Jesus name. Amen. Minya tumbo lako. Minya, minya. Fanya alichokuwa huwezi kufanya. Fanya kwa haraka. Tembea, tembea haraka. Haya, sogea, njoo. Mguu wako ulifanya nini?
Baada ya kupushi, baada nilivyopushi hicho kikopo ndo mguu ndo katoka na mguu
Baada ya kupush. Baada ya kupush ndio ukakutegua na mguu. Ukatoka?
na mguu ndio baada ya kupushi hicho kikopo ndo mguu nao ukaanza kuuma hapo hapo.
Uwe na amani.
Amina.
Haya. Weka mguu wako mbele yako. Weka hapa. Amen. Amen. Haya, inua mguu wako. Fanya anachokwambia kwanza. Tembea. Haya. Haya. Una mume? Una mume?
Naomba upako wa kupata mume sasa hivi na wa mapacha watoto.
Ha? Sisi, una mume?
Sina mume, naomba nipate mume na watoto, na mtoto toka 93 mpaka leo sijazaa tena.
Haya. Nenda utapata mume na utapata watoto unaowataka. Tayari. Pigia Yesu makofi.
Right now is our time to